Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima. Bima.
Uhali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni imani yangu uko salama kabisa. Mimi si jambo, naitwa Anna Potnes, na kama ni mara yako ya kwanza kujumuika na sisi, basi nikusihi sana usubscribe kwenye YouTube channel yetu ili usipitwe na kitu chochote ambacho tunakuwa tunakuwekea hapa. Sote tunafahamu kwamba tunaelekea kwenda kumaliza mwezi wa Kwaresma au mfungo waliokuwa kwenye kipindi cha mfungo wa Kristo na kwenda kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Tumeona tuzunguke kwenye masoko, baadhi ya masoko hapa Dar es Salaam. Na hapa nipo kwenye soko la Machinga Complex kule ambako wafanyabiashara waliokuwa Kariakoo wamehamishiwa baada ya soko kuungua wakiwa wanasubiri ukarabati umalizike. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuangalia baadhi ya bidhaa tofauti tofauti, bei zake ziko vipi, kama zimepanda, zimeshuka na hali iko vipi kwenye swala zima la biashara, watu wanakuja kununua ama ikoje. Kwa hiyo tuko hapa Machinga Complex, tumeanzia hapa, tukitoka hapa tuenda kwenye masoko mengine mbalimbali ikiwemo soko la Kariakoo kwenda kuangalia pia bidhaa kama nguo, viatu nazo zikoje, zinaendeleaje kuelekea huu msimu wa sikukuu. Endelea kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kujuza hali ikoje. Karibu.
Yangu mimi naitwa Sharifa Ashrafu.
Mama, tunaelekea msimu wa sikukuu kesho kutwa Pasaka. Hali ya biashara ikoje?
Hali ya biashara kusema ukweli ni ngumu kutokana na hali jinsi tulivyo. Sisi tunajua tu wahanga wa Kariakoo. Tumekuja tumekaa hapa lakini biashara hamna, pamoja na hii sikukuu bado haina ile changamoto. Lakini tungekuwa tuko Kariakoo mambo yangekuwa mazuri. Wewe unaona hata sasa hivi umenikuta mimi nimekaa tu kama nilivyo tu hapa. Lakini Kariakoo ungekuta naeka eka nahangaika huku nahangaika huku, lakini ndio hivyo.
Sado ya nyanya sasa hivi shilingi ngapi?
Sasa nyanya sasa hivi shilingi 5,000 kwa hapa, lakini wenzetu mjini wanauza shilingi 7,000 8,000 kutokana na sikukuu.
Wito wako ukiwa kama mmoja wa wanga wa masoko.
Yaani wito mimi nasema ili tunaomba jamani hilo soko angalau limalizike, maana naona tunazidi kudidimia, hali yetu sio nzuri.
Ukilinganisha sasa hivi biashara na Pasaka iliyopita mwaka jana, hali ikoje?
Yaani Pasaka mwaka jana kidogo, mwaka jana ilikuwa kidogo, lakini kwa mwaka huu imezidi sana kwa hapa Machinga.
Mimi naitwa Charles Joseph Ngingite.
Tuambie hali ya biashara ikoje tunaelekea msimu wa sikukuu Pasaka kesho kutwa.
Yaani msimu wa sikukuu kusema ukweli, mara nyingi sana unakuwaga na mabadiliko. Mabadiliko yake yanakuja kwamba kwanza kipindi kama hichi, huu mwezi unaokwenda ni kipindi cha mvua. Kwa hiyo sasa mazao mengi mengine unakuta yanakuwa yako chini na kuna kipingine yanakuwa yako juu. Hasa na kipindi kama hichi hapa najua limepiga, kusema kweli biashara ziko bei juu sana kushinda hata kabla hata ya sikukuu. Yaani mwezi wote kuanzia mwezi wa tatu wote biashara ziko juu sana kwa sababu jua limepiga. Nadhani wakulima wenyewe binafsi watajua kabisa ushahidi kwamba hali kule kwenyewe mazao mengi sana yamekauka mashambani.
Wanasema mavuno yameanza, lakini
Ni mavuno ndio yameanza, lakini sasa hayajachanganya kwa sababu unaweza ukaletewa kitu kama hivi, unaweza kukuta hakijakomaa. Unaona? Unaweza kukuta kwa mfano kama hivi, wanavuna kuwahi tu mtu aje kuuza shambani, lakini vinakuwa vijakomaa. Ndio maana unaweza kukuta bana viazi kweli viko vingi na mashambani msimu wake, lakini vinakuja bado vichanga.
viazi sasa hivi sado shilingi ngapi?
Sado sasa hivi kila mtu ana bei yake kutokana na manunuzi unayonunua. Kuna wa 5,000, kuna 4,000, kuna 3,000. Sasa 3,000 hiyo ndio watu wali chini, mimi kama wewe. Kwa sababu mtu anataka mwingine ya sambusa, akale na familia yake, anachukua vya 3,000 mpaka 2,500 vipo.
Na gunia mnauzia shilingi ngapi?
Gunia sasa hivi limesimama 75,000.
Kabla ya hapo ilikuwa shilingi ngapi?
Kabla ya hapo ilikuwa 55, 50 unapata.
Na hivi vasado 5,000 vilikuwa shilingi ngapi kabla?
Hivi vya 3,000 vilikuwa tunauza 2,500 mpaka 2,000.
5,000.
Vya 5,000 vilikuwa tunauza 3,500 mpaka 3,000.
Na
Naitwa Shomari Juma, kwa jina maarufu naitwa Shomari Mkanga.
mtu pia bei vitunguu.
Bei ya bidhaa kidogo zimepanda kwa ajili ya mvua. Kama sasa hivi viazi tunauza 1500, vitunguu 2500. Sasa kwa sasa hivi kama gunia ni shilingi 150,000. Ila sasa kidogo tuna changamoto kidogo ya kibiashara, biashara zimekuwa ngumu sana, wanunuzi hakuna. Wanunuzi akija hapa anasema kwamba sisi tunapandisha bei kwa ajili ya sikukuu, lakini hakuna. Ila wakulima sasa hivi wamekuwa wao ndio wanapandisha bidhaa. Wakulima ndio wanapandisha bidhaa sasa hivi. Kwa sababu hii kitunguu juzi tu tunanunua laki mpaka 90,000, na sasa hivi laki na 50,000. Kama hivi sasa hivi ndio sasa hivi kama sisi wafanyabiashara tunapata hasara sana, kwa hiyo vitunguu vinakuwa vinaharibika kwa ndani. Unaona? Tena viazi kidogo vinakuwa vinasumbua watu wa Kenya, watu wa Zanzibar, watu wa Komoro, watu wa Msumbiji.
Wanafuata kutoka Mbeya. Kwa hivyo ikifika hapa Dar es Salaam sasa hivi gunia shilingi na 70,000 mpaka 90,000. So, ha?
Mwanzo ilikuwa shilingi ngapi? Mwanzoni ilikuwa shilingi ngapi?
Vya mwenzenu kwa 50,000 55, lakini sasa hivi iko juu sana 90,000 mpaka 85.
Kwa majina anaitwa Kelvin Kileo. Kuelekea msimu huu wa Pasaka, biashara kwa kweli sio mbaya kutofautisha na miaka ya nyuma iliyopita. Kwa hiyo sisi wateja wapo wanakuja na bidhaa zijapanda bei, bidhaa zetu kama kawaida misimu mingine tu. Yeah.
Nimeona hapo mmeweka na ofa. Hiyo ofa ni kwa ajili ya sikukuu ama ni mnakuwaga na ofa ya kipindi chote?
Hiyo ofa ni kwa ajili ya sikukuu. Ila kwa kipindi cha nyuma pia kuna kuwaga na ofa zingine, ila kwa hiyo hapo ni ofa kwa ajili ya sikukuu. Yeah.
Wananchi wanalalamika mnauza bei ghali sana, labda nini sababu ya nguo kupanda bei?
No, nguo hazijapanda bei. Yaani sisi bei zetu ndo zile zile za siku zote, hata ukilinganisha na misimu iliyopita bei zinakuwa ndo hizo hizo. Yeah.
Nyinyi hapa mnauza nguo za watoto peke yake?
Yeah, nguo za watoto peke yake.
6,000, 6,000, 6,000, 6, 6, 6, 6,000, t-shirt, t-shirt 6,000, 6,000, 6,000 mama, 6,000, 6,000, 6,000.
Haya, rafiki yangu. Jitambulishe sasa kwa majina, tuambie biashara iko.
Naitwa Jafari Saidi kutoka Kariakoo, mfanyabiashara mdogo mdogo machinga, nikuuza t-shirt. Kuhusu Pasaka sio mbaya sana, nashukuru Mwenyezi Mungu kama riziki inapatikana, kama unavyojionea wateja wanakuja tunanunua. Kusema kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu, biashara zinaenda vizuri, alhamdulillah.
Ukilinganisha mwaka huu na mwaka jana, Pasaka ikoje mauzo?
Kusema ukweli kidogo biashara kidogo imedrop kidogo, sio kama kawaida, sio kama miaka yote. Sawa? Sio kivile, ile tunashukuru Mwenyezi Mungu riziki inapatikana kama unavyojionea. Sawa?
Ni swala la bei ama ni nini kimefanya biashara imekuwa ngumu?
Imefanya kuwa ngumu biashara kwa sababu naweza nikasema hali ngumu jinsi gani. Sasa hivi kuna hali ngumu ya kimaisha. Naweza nikasema hivyo.
Mwaka jana mpaka sasa hivi unaweza kuwa umeanguka umeuza shilingi ngapi?
Inategemea. Siku unaweza ukauza 600,000, siku unaweza ukauza milioni, yani inategemea hali ya kibiashara kutokana na siku husika.
Siku umeuza vibaya kabisa shilingi ngapi?
Siku muuza vibaya kabisa ukosi 600,000, 500,000, 700,000, naweza nikasimama wapi kama hiyo 600,000, 700,000. Sawa? Hivyo yani.
Ukiuza vizuri
Ila nashukuru Mungu, riziki inapatikana, sio mbaya vile, ila nashukuru Mungu kama unavyoionea.
Naitwa Saidi Musa Ismaili. Niko hapa Muhondo na Kongo. Nataka kuzungumzia ukweli wa biashara sasa hivi. Kwa sasa biashara imechangamka tofauti na wakati ambao umepita kule nyuma. Kuanzia pale mwezi wa pili, wa kwanza huko sasa hivi unaonyesha utofauti wa baina ya sikukuu na wakati sio wa sikukuu. Watu wanakuja, wanaonekana na wanakuja kweli kununua, wananunua.
Pasaka mwaka huu ukilinganisha na Pasaka mwaka jana,
Naweza nikasema kuna utofauti. Na utofauti unatokana na nini? Niseme kwamba kama sikukuu mbili zimeingia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wakiwa wale wenye Krismasi na wenyewe wanajipanga kwa ajili ya Krismasi, na wenyewe wenye sikukuu ya Idi pia na wenyewe wanakuja. Kwa hiyo tuseme ninakuja move yote kwa wakati mmoja.
Pasaka.
Pasaka
Na Pasaka. Kwa hiyo move imekuja
mara mbili. Kwa hiyo sikukuu ya Pasaka na Idi,
imeingiliana watu sikukuu ya Pasaka na Idi. Wote wanakuja kwa wakati huu.
bei vipi? Ziko zile zile ama zimebadilika?
Bei hazijapanda. Bei ni zile, kwa sababu kama hivi tunauza 6,000. Hizi ni bei ambazo tuliuza kuanzia mwezi wa 11, 12. Bei hazijapanda. Ziko kwenye standard ile ya kawaida.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima.